Ni kweli kabisa kwamba kampuni hii imefanya utafiti katika huu mradi wa Kabanga Nickel. Ni utafiti, ni mradi wa miaka mingi toka miaka ya 70, 72, 73. Ni mradi ambao una zaidi ya miaka 40 sasa. Lakini kwa kifupi ni kwamba mradi huu hauwezi ukaendelea au hauwezi ukafanyika kama bei ya nickel duniani itaendelea kuwa chini. Nickel ni madini ambayo yanatumika katika kutunza chaji ya betri au chaji ya umeme. Sasa madini haya siku za nyuma yalikuwa yanapatikana sana China. China walikuwa ni wachimbaji wakubwa madini haya. Kwa hiyo madini haya yalikuwa yanapatikana kwa wingi sana duniani kutoka China, na hii ilisababisha bei ya nickel kushuka. Na bei ya nickel ilivyoshuka ni kwamba mradi huu ulishindikana kuendeleza kwa sababu ilikuwa huwezi ukachimba alafu ukapeleka madini haya kwenye soko la dunia na bei ikawa iko chini. Kwa sisi kama msimamo wa serikali ni kwamba sasa hivi tumeona kwamba bei ya nickel imeanza kuongezeka, teknolojia zimeanza kuongezeka. Vile vile ni kwamba utunzaji wa mazingira nao dunia nzima sasa hivi wanaangalia utunzaji wa mazingira na wanataka wapunguze matumizi ya kutumia magari ya mafuta. Wanataka watumie magari ya betri. Na miji mikubwa ya Ulaya sasa hivi wanataka watumie magari ambayo yanatumia umeme, yani betri. Kwa hiyo kwa mustakabali huo ni kwamba sasa nickel inaanza kupata market duniani. Mwaka jana kama unavyoona kwamba mwaka jana bei ya nickel kwa paundi moja ilikuwa ni dola 3.5, lakini sasa hivi imekwenda kuwa ni dola 6 kwa paundi moja, na tunategemea itaweza kupanda zaidi, na kama itaendelea kupanda zaidi basi hata nickel yetu itapata soko duniani. Na ndiyo maana leo tuko hapa tunaangalia mazingira ambayo tutakaribisha uwekezaji ambao wawekezaji watakaokuja, tunataka wawekezaji ambao wawe na seriousness ya kuwekeza. Ni kwamba tunataka wawekezaji ambao kwa kweli wana nia bora ya kuja kuwekeza. Na sisi kama serikali tumesikia wanalalamika kwamba hakuna barabara, hakuna reli, hakuna umeme wa kutosha. Lakini sasa hivi tunatengeneza mradi mkubwa wa umeme, lakini vile vile rais wetu Dr. John Pombe Magufuli alisaini mkataba na rais wa Rwanda katika kujenga reli ya Standard Gauge ambayo inakwenda Rwanda, na reli hiyo inapita karibu na mradi huu. Kwa hiyo tunategemea ujenzi wa reli hiyo utapunguza gharama ya uzalishaji. Lakini vile vile kama serikali tunawalazimisha hawa wawekezaji kwamba sio wachimbe tu nike wafu waitoe kama ghafi. Tunataka wachimbe nike lakini vile vile waiongezee thamani hapa hapa. Kwa hiyo ikiongezewa thamani hapa na tukana miundombinu ya reli, tukana miundombinu mizuri ya umeme pamoja na barabara, basi nike yetu itauzwa kwenye soko la dunia na itatoka kwa bei rahisi na italeta ushindani katika soko la dunia. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa serikali kwamba tutawaletea miundombinu, lakini vile vile tunataka uwekezaji wao nao sasa huu ni uwekezaji ambao ni serious, ili kusudi wachimbe, tupate kodi, tupate mrabaha, lakini vile vile na wananchi wa maeneo haya waweze kupata ajira.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.